Anwaru Ahmad husnuha yatala'la'u, Almustafa bihula alkamali yuhallau, Alshamsu takhjulu wa huwa minha adwa'u, An-nuru minhu muqassamun wa mujazza'un. Qad zana dhaka Allahu nura Ibrahima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Maashira alhadirin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumesikia ya kusikia hapa. Nimeambiwa nizungumze japo ni dakika tano. Dakika tano mimi hapa Bakarani nastahiki nizungumze. Kwa walioelewa wameelewa, na wasioelewa watafahamishwa na walioelewa. Kiumri na kiilmu sistahiki kusimama sehemu kama hini, kwa sababu mkitizama jukwaa kama hili pamejaa wanazuoni wakubwa wakubwa, lakini kwa dua zao na kwa baraka zao Mwenyezi Mungu aniafikie kwa kile nitakacho kukizungumza. Wanyama walitamka kwa mimba yake nabia, na makubwa yakatuka baada ya kuzaliwa. Wala kwetu si ajabu kutamka, twawambia maneno ya Kiarabu kwa mimba yake nabia. Mwenye Barzanji alipozungumza, wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya, wallahi ndugu zangu Waislamu, alitukanwa vibaya sana. Ilisikia hadi mtu asema ya kwamba huu mwenye kitabu ni kwa kuwa alitafuna gati kisha ndo akatamka maneno kama haya. Al-Imam Ali al-Habshi katika Sumtu Durar, hatta baraza fi alami shahadati basharan la kalbashar. Al-Imam Ali al-Habshi akaambiwa ana wazimu. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqim. Ni wangapi ambao kwamba hutia ila ama hutia doa neno ambalo kwamba ni sahihi lililothubutu, kumbe maafa yake ni kwa fahamu yake ndiyo gonjwa. Unapotaka kudondoa kitabu cha Barzanji, kwanza soma lugha ya Kiarabu. Mtu atukue karatasi ameandika yaliyomo katika kitabu cha Barzanji, ataka kumshambulia mwenye Barzanji, kuanda awaambia wale mustamiin, sikilizeni huu ubeti namna mwenye Barzanji anavyozungumza. Tatizo ni kwa kuwa mtu kutofahamu lugha ya Kiarabu. Vipi utasema sikilizeni huu ubeti? Hadha laysa baita shi'r, huu si ubeti, bal hadha kalamun manthurun dhu saj'in, lianna lish'ri tafaila wa qawafia wa awzanan wa buhuran. Mashekhe zangu wako hapa watanambia kama nimekosea. Shairi ina tafail zake, ina zina, ina wizani, ina mabahari. Tuambie umeingia bahari gani mpaka kusema huu ni ubeti? Maneno ya Kiarabu ni lazima yafahamike, kwa kuwa kuna nathri na saj'i na nadhmi. Faya ajaban linnaqid almutasani' ala alalim an-nihriri dhimna kitabihi falaysa lahu ilmun bisaj'in wa mandhumin fahadha dalilun fi musabi lubabihi. Ajabu jamanini ni kwa mtu ati naye ajifanya atakutoa makosa.
Tena alal alimi, humtoa makosa mwanachuoni an-nihiriri dhimna kitabi, ambaye kwamba ni bingwa katika kitabu chake. Falaisa lahu ilmun bisaj'in wa mandhumi, huo mwenye kutoa makosa hana ilmu ya kujua nadhmi wala kujua nathri wala saj'i. Fahadha dalilun fi musabi lubabihi, hii ni dalili ya kwa kuwa mtu hana akili. Ukitaka kumkosoa mwenye barzanji, kwanza nenda kapige goti usome lugha ya Kiarabu, ufahamu baina saj'i na nathri na nadhmi. Hii ni yaitwa saj'i kwa sababu wa amma alkalamu almusajja'u huwa ma tawafaqat alfasilatani fi alharf alakhir, ni zile zilizoafikiana zikomo ziwili katika harufu ya mwisho ndio huitwa saj'i. Wala shay'an fi saj'i yusamma baitan, hakuna jamanini kitu katika saji kiitwacho ubeti. Ukiona zitu huelea ujue zimeundwa hazikushalikiwa. Mtu astaajabu na kumtukana mwenye barzanji kwa kuwa azungumza wanyama walitamka kwa mimba ya Mtume Muhammad. Maneno haya wameyazungumza mahufadh kina al-Imam al-Hafidh Imam Suyuti katika Khasais al-Kubra ameeleza, Al-Imam al-Qastallani ameeleza, Ibn Kathir mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah katika Al-Bidaya wa Nihaya ameeleza. Nenda utaona masala kama haya. Leo mtu atume lugha za kumtukana mwenye barazanji, kumbe wa afathu min alfahmi saqim. Wanyama walizungumza tena kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Mbwa mwitu katika Dalailu Nubuwa ya al-Imam Bashanfar, tukua juzu ya pili fungua safha ya 587, mbwa mwitu azungumza lugha fasaha ya Kiarabu kumweleza mtunga mbuzi, kumwambia hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayawani ambaye haelewi amfahamu Mtume Muhammad. Wewe binadamu, Mungu aliokupa akili aliokusifu ndani ya Qur'ani, humfahamu mpaka sasa daraja ya Mtume Muhammad. Mahufadhi kama hawa kwa kuwa wameyazungumza. Ibn Abbas sahaba wa Mtume Muhammad aliombewa Mungu na Mtume Muhammad ameeleza maneno kama haya ya wanyama kutamka. Hadithi iliyopokewa na Abu Nuaim wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana min dalalati hamli Aminata bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anna kulla dabatin li Quraish nataqat tilka al-layla. Miongoni mwa dalili zilizojulikana kwamba Nana Amina ameshapata mimba ya Mtumi ni kwa kuwa wanyama wote walizungumza usiku ule. Waqalat, walikuwa wakisema nini? Humila bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa rabbil Kaaba, twaapa kwa Mola wa Al-Kaaba, wa huwa imamu dunia, huyo alobebwa atakuwa ni kiongozi wa dunia, wa siraju ahliha, atakuwa ni taa kwa watu wake. Walam yabqa sarirun limalikin min muluki dunya illa asbaha mankusa, hazikubakia zitanda zote za wafalme, wakipambauka walipambauka ilhali zitanda zimependuliwa. Wafarrat wuhushu almashriq ila wuhushi almaghrib bilbisharat, wanyama kutoka mashrik walikuwa wakikimbia kuwatapilia wanyama walioko maghrib na kuwapa bishara. Kwa sababu gani? Humila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumzwa ni mengi sana, lakini wanaotukana wanazuoni kama hawa mutakuja kuona mwisho wake ama mwisho wao watakuwa kwa sampuli gani? Kwa sababu ukimtukana watu hawa ni watu wakubwa, wamesifiwa, soma tarikhi zao uone daraja walikuwa nao. Jua kwamba utakapo kumtukana, kuwatukana watu kama hawa, uwe ni mwenye kuwadhara, jua na wewe mwisho wako Mwenyezi Mungu lazima atakuja kudhara. Ni wangapi hivi sasa ambao kwamba twawajua Watu ambao kwamba twawajua wangapi waliodarwa, na hawa ambao kwamba wanaoendelea wateni waendelee, lakini Waswahili wakwambia kila chenye na mwanzo kina mwisho. Mutakuja kusikia mwisho wao watakuwa namna gani. Mpaka hapa mimi nitakoma, naipeleka mukabbir saut kwa al-Allama As-Sayyid Abdullah bin Said Ali bin Muhammad Adnan bin Abu Bakar Al-Ahdal, naipeleka mukabbir saut kama hini kwake, kisha baada yake itakuwa mukabbir saut kama hini itakwenda kwa mwanachuoni wetu, mzee wetu Al-Habib Al-Alim Al-Allama As-Sayyid Ahmad bin Ahmad Badawi Jamalul Layl. Yeye ndo atajua baada hapo kama atamalizia na kama kuna mwingine ataendelea. Mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau anna amilna kulla yawmin li Ahmada maulida qad kana wajib. Maashara almuslimin,